Fahyvanny ameapa kuweka siri za Rayvanny zote nje, na kuna baadhi ya vitu ambavyo ameweza kuviandika hapa kutokana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi baina ya hao watu wawili. Kuna jumbe nyingi sana ambazo Fahyvanny ameweza kuziandika. Nitakusomea hapa baadhi ya vile ambavyo ameweza kuviandika, lakini kuna moja ujumbe ambao umestusha kidogo, kwa sababu huu kwa kile ambacho ameweza kukiongea hapa ni dhahiri kabisa kwamba kuna kitu hakiko sawa baina ya hawa watu wawili. Sasa nadhani nitaanza na huu ujumbe kwa kile ambacho ameweza kukiandika sasa hivi Rayvanny, na kusema jinsi gani ambavyo Rayvanny kuna mambo kwa upande wake amekuwa akiyafanya, alafu mwisho wa siku afanyi fair. Kuna vingi ambavyo amevilalamikia, lakini inaonekana kabisa kwamba Rayvanny sasa hivi mambo hayako sawa kabisa na Fahyvanny. Sasa kabla sijaweza kukuwekea wazi haya yote ambayo Fahyma ameweza kuyaweka wazi, naomba nikukumbushe kutumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa kitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Tazama moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho ukapata kufahamu ukweli wote juu ya kile ambacho Fahyvanny ameweza kukiandika hapa. Sasa kama kawaida tunafahamu kwamba waliwahi kuachana, baadaye wakaja wakarudiana, na mara zote ambapo wanaachana huaga kuna maneno fulani hivi mengi yanakuja kutokea. Sasa this time inaonekana Fahyvanny ameamua kabisa kuhakikisha kwamba anaweka wazi kila siku. Kuna jumbe nyingi ambazo Fahyma ameweza kuziandika. Nime screenshot tu hizi ni zilikuwa ni Insta story zake ambazo aliweza kuziandika. Moja ya Insta story ambayo ameweza kuiandika alisema, usinifanye mtu mjinga kwa ajili ya manufaa yako. Alafu akaja akaandika ujumbe mwingine kwamba mimi nimekaa kimya kwa muda mrefu, lakini inatosha sasa, siwezi tena kufanywa mjinga. Akaja kaongeza status nyingine ama Insta story nyingine akasema, nasema tena, njia ya mwongo ni fupi. Mtakaposikia ukweli kutoka kwangu, kila mtu atawachukia wanaume. Hakuishia hapo, aliweza kuandika jumbe mwingine pia. Mmoja wapo hapa akasema, nilikuwa nikijidanganya kwa muda sasa, ila inatosha, sihitaji kudanganywa tena. Baki na huyo huyo, mimi sitaki tena, nitaendelea na maisha yangu na mtoto wangu, sihitaji kufanywa mjinga tena. Naongea kiufupi, ila nitaongea kwa urefu zaidi. Kuna nyingine aliandika na kusema kwamba nimekubali kutukanwa, kubeba maumivu yote, nikijua maumivu, nikijua navumilia kwa mtu ambaye ni wa muhimu kwangu, kumbe nilikuwa najidanganya mwenyewe. Imetosha sasa, siwezi tena kuendelea na huu mchezo ambao hauna mwisho, sitaki. Kuna nyingine hapa aliandika na kusema kwamba naomba niseme kwamba hii familia umeiharibu kwa mikono yako mwenyewe, na ipo siku Mungu atakukumbusha. Aliandika jumbe kama hizo hapo hivi, lakini moja ujumbe ambao bila shaka unaweza kuwa umevuta attention ya watu wengi ni hiki alichokiandika. Akasema, alafu nasikia eti umeniacha kisa mzungu. Akaweka emoji ya kucheka. Huyu mzungu atakayekuvumilia labda mzungu wa Mbeya. Ipo siku watajua uchafu wako wote. Ninakushauri tu usije kunyanyua mdomo wako ukanisema vibaya, utajuta. Katika maisha yako yote kumpata mwanamke kama Fahyma kwako sahau kabisa. Malipo ni hapa hapa. Alimaliza kwa kusema hivyo. So unaweza ukaona ni ujumbe ambao wa mwisho kabisa hapo ni kama vile alikuwa anamtishia Rayvanny kwamba siku akija kujaribu kumsemea Fahyvanny kwa Fahyma kwa namna ya ubaya zaidi, basi huenda akatoboa siri zote ambazo watu wengi walikuwa hawazijui kuhusiana na Rayvanny. Ni siri gani hizo? Mimi mwenyewe sizijui, nasubiri aje kutoboa siku moja hizo siri baada ya Rayvanny kuwa amemwongelea vibaya, tuweze kujua ni nini ambacho pengine tutakuwa tukijui kuhusiana na Rayvanny. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki? Tuambie hapo chini ya hii video, lakini usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.